Hello guys, watu wangu wa nguvu, huku mpo salama popote mlipo. Naomba niwaelezee kidogo tu mambo yenye inaendelea huku, kwa sababu watu wengi sana wananipigia simu, wanataka kujua kunaenda aje, ni nini inaendelea. Pia kuna kesi inafanywa na aende atafute wasee. So baba yake mkubwa wakaagana vizuri, kwa sababu walipata tu, walipokelewa vizuri, wakapikiwa, wakakula, wakakunywa, hakukuwa na shida yoyote. Wakaita hao wazee, huyo baba uncle Ezekiel, wakaenda wakakaa chini, wakaongea. From there wakaambiwa sasa hakuna kesi inafanywa, hakuna kesi itaendelea. Akaambiwa aende atafute wazee, alafu atapanga siku waende wafanye kesi. Ezekiel akakatalia hapo na akasema haendi na yeye haendi na yeye haendi. Nyumbani bado. Ako hii area nyumbani na anaenda kwa hoteli, analala kwa hoteli, asubuhi anaamka anakuja kwa boma. Sasa hiyo siku nyingine, I hope mliwatch hiyo video ilikuwa hapo nyuma, pahali penye alikuja na hiyo panga akasema, tukiongea hapo, watu wakiongea kidogo, akachomoa panga. Jameni. Unajua pahali penye anatoa panga ni pahali penye hakufai. Huko Meru North, Meru North, especially kwetu, utoe tu panga. Alikuwa anastua stua watu, ni tabia yake, ni kitu amezoea, ni kitu amezoea kustua stua watu. Ni kama anafikiria ati, yani hakuna mtu mwenye hakuelewa nia yake, anafikiria anastua watu. Hakuna mtu anaweza stua na hiyo, kwa sababu mi namjua. Pretender. Anaenda huko ana pretend ni kama mtu mwenye hajaiona miraa. Hajaiona hiyo miraa yenye watu wanakulanga. Yeye hajaiona. Ni kama yeye ndio siku yake ya kwanza kwenda huko. Pretender. Kuna watu wanajua kupretend jameni. Kuna watu wanajua kupretend. Anajifanya ni kama hajaiona hiyo miraa, mara ako kwa shamba anataka kuona, mara ni na si kuona. Ana nia mzuri, si kuona. Hakuna kitu anaona pale. Kwa hivyo, ni vitu mingi sana zimeendelea pale, si zote zimewekwa hapa kwa kamera. Na after hiyo case kumekuwa na vikao tatu. Ya tatu, hiyo sasa alipewa warning. Akaambiwa asionekane kwa boma tena kwa sababu aliambiwa ende atafute wasee, wakuje wafuate utaratibu. Hivyo ndivyo aliambiwa. Hivyo ndivyo aliambiwa. Na yeye hakusikia, hakutaka kujua. Bado anajifanya tu ni kama network haishiki. Na ni kupretend. Hii naona ni kupretend. Sasa anatokea, anakakaa, anatokea kwa boma, ati anakuja kusalimiana. Akikakaa anatokea kwa, ati anakuja kusalimiana. Anakuja kusalimia kina nani? Like serious? Anakuja kusalimiana. Sasa si unaweza enda mbali upige simu jameni usalimiane. Si upigie watu simu uwasalimie, kwa sababu ako na namba za wote nyumbani. My cousins wote ako na namba zao. Si mtu upiga simu, hata kama uko mbali unaweza pigia mwenye mnasikizana na yeye, mwambie pelekea mtu fulani nataka kumsalimia. Pelekea mtu fulani nataka kumsalimia. Hivyo tu. Unataka tu uonekane na lazima ukuje tu ujionyeshane wewe unakuja, unaweza tumia gharama yote, unakuja kusurura hapa, unakuja kusalimiana. Ni akina nani wanahitaji hiyo salamu? Ai, jameni. Imekuwa too much. Kwa sababu sasa si kitu rahisi, lakini kuna security huko. Unajua, acha niwaambie vitu. Wacha niwaambie kitu. Huko kwetu Meru North, makarau wamezoea kesi kubwa kubwa. Huko watu, unaona hiyo miraa hiyo, watu wanakatananga. Unaweza ukakatwa mikono yote ianguke chini huko kwetu. Na si ati nastua mtu ama natishia mtu, hapana. Ni kitu real. Ni vitu zinafanyika. Ukipatikana kwa shamba ya wenyewe ukiiba hiyo miraa hiyo, Especially saa hivi yenye iko juu, saa hii imepanda. Aki. Mtu alale bila usingizi kulinda mwizi, alafu tena ai, inakuanga mbaya. Sasa huko makarao huko wamezoea zile kesi kubwa kubwa. Ati unajua tulienda huko kuripoti. Watu waliuliza, mbona uliripoti? Niliripoti kwa sababu huyu mtu akifanyikiwa na kitu mbaya kwetu, eh? Hatutakuwa na amani, tutakuwa suspect, mara mmewekwa ndani, mara sijui nini. Sasa watu wanashindwa, mbona sifuati? Better to prevent than to cure. Hmm? Nasuia suia maneno isikuwe mbaya. Sasa hata kitu kifanyika mbaya saa hii, tuseme vita imeanza ama ameenda venye anaenda na kupigana pigana, kitu ifanyike mbaya. Sitakuwa na even more than one week, nitakaa zaidi. Hmm? Huku nyumbani nitakaa zaidi. Kitu ikifanyika mbaya, saa hii tunaongea. Watu wanauliza, unapenda kuanika. Si kuanika. Nikisema niwaanikie hapa hata YouTube itajaa. Nikisema niweke kila kitu yenye inafanyika, hata hiyo YouTube itajaa. Mi hata sioni haja. Hata sioni, ni vile nataka wengine hata wa watch nini inaendelea. Hata ni evidence. Unajua ikiwa kwa social media haiwezi potea, simu inaweza potea, hiyo video inaweza potea, na kitu irudi ifanyike, watu waulize mbona hii ilifanyika, mbona ikakuwa hivi? Hata maisha yangu imekuwa private miaka yangu yote. Hii loyalty test ilifanywa kwa public, kila mtu aliona kitu yenye ilikuwa inaendelea. Sasa tunataka evidence kwa sababu kitu imekuwa too much. This is too much. Hii imekuwa too much. Hmm? Unaamka unaenda kwa mama, unaamka. Sasa akapewa warning. Sasa vile alipewa warning akakuwa sasa akuji kwa mboma. But ako within, ako hiyo area. Ako hiyo area. Kunoko kwa my cousin, kwa kina side ya kina my cousins, hatujajenga, hatuko pamoja. Ni mbali kidogo na kwetu. Ni mbali kidogo na hapa kwetu. Sasa anaenda huko. Sasa kwa sababu pia huko wamepata hiyo habari, pia huko amepewa warning. Sasa haendi. Sasa huyo cousin anapewa pesa. Huyu cousin anapewa, wakiongea na yeye anamwambia nisubirie kidogo na kuja. Sasa yeye anaenda kuingia kwa mashamba ya wenyewe kwa sababu sasa amepewa warning. Ndugu yangu alienda akampea warning pale kwa hoteli. Akamwambia si kuzuri, mimi nakusaidia na sitaki kuwa kama msaliti kwa familia. Kwa sababu walisema kaa ni mbaya ni mbaya. Aki huko kwetu watu wanakuanga vichwa ngumu. Hiyo area kwetu hata majirani. Jaribu tu upige nduru mtu sura yenye ijulikani. Unajua hata kama wewe ni mgeni, lazima hata kama wewe ni mgeni hiyo area, huwezi kuwa unaingia kwa mashamba ya watu. Tembelea tu kwa barabara kwa sababu barabara ni ya public. Barabara ni ya kila mtu. Hakuna mtu atakuuliza ukiwa kwa barabara. Lakini sasa kuingia kwa shamba ya mtu, eh? Si kitu mbaya itakufanyikia huko. Wewe ni mwizi. Eh? Wewe ni mwizi. Sasa wengine hata ukijaribu kuwaelezea hawaelewi. Sasa anaenda kujificha huko kwa shamba akingojea my cousin akipanga vitu zake. Asini anaenda kukaa kwa shamba akingojea my cousin mara kama tatu kwa majirani huko. Tunakuja tunaletewa ripoti kwa sababu tumeambia watu wengi huko. Sasa unajua si kila mtu anamjua. Huyu mtu anakuanga mjuaji sana. Eh? Hata mimi nikienda Kisii saa hii najulikana na hiyo familia hata majirani. But huwezi niambia ati Kisii yote inanijua. Ati hiyo area yote ati inanijua. Hapana, hawanijui. Hmm? Kwani unaweza kuwa unajulikana kila pahali, kwani wewe ni nani? Hmm? Ni sawa unaweza kuwa unajulikana. Like sasa tuseme hii shamba unaweza kuwa unajulikana. Lakini sasa mwenye nimepea kazi ya kulinda hiyo shamba atakuwa anakujua. Ukipatikana wewe ni mwizi, kwanza miraa na venye wanailinda ikiwa kubwa, mtu akikaribia kuuza upatikane kwa hiyo shamba na ujulikani, hiyo ni kifo, utakatwa mikono, eh? Utauliwa. Na unajua hiyo wewe ni mwizi tu. Na kama kuna watu wanakuanga don't care, ni Meru North huko kwa Meru jionea, they don't care. Hmm?
Sasa ndugu yangu alienda akampea warning, akamwambia aende nyumbani, anapangiwa vitu mbaya. Kwa sababu watu wamechoka, hata hiyo area watu wamechoka na yeye, kwa sababu ukika tena usiku saa 3 ya usiku nani, kwani umekuwa mchawi? Saa 3 ya usiku unatembea. Askari huko wamezoea, askari wamezoea makesi kubwa kubwa, mara mtu amekatwa mkono. Sasa ukuenda kupanga laini pale ati una report mtu fulani labda atakuja akupige. Unaona hiyo, walisema hiyo iwezi. Ni kama una imagine, ni kama umeota sasa unakuja kuelezea ndoto. Hapo mwingine anaripoti amekata, mwingine anaripoti sijui nini imefanyika, anaripoti sijui, unaona? Amepigwa, mwingine ako na ametoka hospitali, wengine wanataka, Mtu ametoka hospitali amepigwa, mwingine amekatwa, mwingine amefanyiwa nini, vitu kama hizo. Sijui mtu ameibiwa, na wewe umesimama pale ati unaripoti ati mtu fulani. Na hiyo watu wengi sana wanasema enda uripoti, enda uripoti. Sawa utaripoti. But wanauliza amefanya nini? Nini amefanya? Huko wamezoea vitu kubwa kubwa, hata makarao huko wamezoea vitu kubwa kubwa, wamezoea kuona mambo kubwa kubwa, maajabu. Mtu anaenda mikono yote hakuna. Eh? Na wewe nilienda nikaripoti sawa. But wanatakanga kitu ifanyike, si mnajua wanatakanga kitu ifanyike ndio uende uripoti huyu mtu akuje akamatwe. Sasa hizo process zingine pia zinahitajika. Akataza kwenda nyumbani. But pia inahitaji pesa. Hakuna, mnaelewa hata nyinyi, hakuna vitu unaweza enda ati unaenda kufanya free, kila kitu inahitaji pesa. So walijaribu kusolve, ikashindikana, akaambiwa sasa atoke huko aende kwao. Akasema Meru ni kubwa, yeye ako kwa starehe zake, hayuko kwa mtu. Lakini akikaa na hiyo area, akikaa anaonekana hii area. Sasa watu wanashindwa, kwani uko na shida gani? Sasa ikabidi tulitoka hapo na my brother tukaenda kumtafuta, tukapata yuko kwa hoteli, tukamtafuta, tukatafuta DCI mmoja. Vile tulimkosa, huyo DCI akatusaidia kumtrack. Tukamtrack, tukamtrack, tukaenda tukampata pahali. Tulikuwa na hiyo security hapo DCI, tulipanga na DCI moja. Tulikuwa na security pia, walikuwa nyuma ya kamera, tukaenda tukamtafuta kwa hiyo hoteli, hakupatikana. Tukaenda tukampata kwa shamba ingine hapo, amekatalia huko, sijui anaona, sijui ana pretend anaona, anaona nini? Eh? Jamani, kuna watu wanajua kupretend. Ana pretend anaona, sijui naona miraa, sijui naona nini, na hiyo ni kujifanya. Mimi najua ni kujifanya. Ai. Hiyo si siku yake ya kwanza kwenda huko ama ya pili ama ya tatu. Ah ah. Hiyo ni kupretend, ana pretend. Ndio watu waone ni mgeni. Sasa naanza kuji-explain. Tukamtoa huko, tukachukua vindi nyingine huko kwa barabara, tumechukua vindi nyingine. Place ingine alienda akakatalia mpaka usiku anakatalia. Eh? Na tena area kwetu kumekuwa na wizi wa pikipiki. Kuna watu wako na ngani. Usiku ikifika saa 3 huwezi sikia mtu na pikipiki nje. Kuko na hiyo wizi. Mpaka DCI huko security imemwagwa. DCI wamejaa huko. Wanataka kujua nini inaendelea. Sasa watu wa hiyo area wote wakikuona usiku unatembea usiku na wewe haujulikani, wewe si wa hiyo area. Watu wanaweza kumaliza haraka sana. Tunatembea huko, sijui uko na gari, sijui uko na umeoga, sijui uko na suti na hujulikani usiku. Wanafikiria ni wale wezi wanakuja kuiba pikipiki. Sasa wewe ni suspect, unaweza ukauliwa haraka sana, unaweza ukauliwa. Watu wakiona nimechukua hatua ya kumtafuta mguu, fikirieni vile mtafikiria. But huyu mtu akifanyikiwa na kitu mbaya kwetu nyumbani, sisi wote tuko kwa shida, tuko kwa shida. Na ndio mnaona najaribu kuavoid.
Najaribu kuzuia hizi vitu zote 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 mnaona. Natoka hapa, tunaenda kumtafuta, tunaenda kwa hoteli, tunamtafuta, tunamkosa, tunaenda tunampata sio kwa shamba, tumemwambia arudi Nairobi amekataa. Sasa ukitaka akamatwe, mtafute pesa. Ende mpatie makarau akamatwe. Mweke gari mafuta akamatwe. Hiyo already ni pesa. Ndugu zangu wale mnaona wanashughulika usiku na mchana kumsaidia. Sasa ukianza kutuwekea vikwazo zingine Ezekiel, hizi vitu zingine ni kuongezea watu stress, kwa sababu unasumbua watu bure. Pea mtu ati sijui msamee, nilimsamea jameni. Na hata kama nimemsamea, haijamaanisha ati nimemsamea nirudi niishi na yeye. Mtu akitoka hapa kukujia kwenu na panga. We. Ati akukujie na panga. Ati anakata miwa. Watu si wajinga bwana. Ni sawa, sijakataa hiyo yote. Hiyo yote ilifanyika na ikafanyika. Na hata akinyang'anywa hiyo panga, maduka si ati zimefungwa zote za wenye wanauza, unaona? So the best thing there ni atoke huko, aende Nairobi ama aende places zingine, atuondolee kisirani. Hiyo ni kama kisirani anaekea watu, ni kisirani anatafutia watu. Hiyo ni kisirani anatafutia watu. Huko watu wamekuwa wakiuliwa, watu wameuliwa sababu ya pikipiki. Wakora wanakuja na ngani, wanakushoot, wanachukua pikipiki. Wanakuitisha, ukikataa wanakuua, wanachukua pikipiki, wanakuua. Hii watu wako na hasira hiyo area. Watu wameuliwa wengi sana. Area ya kwetu, majirani, hata kuna kijana ya jirani hapo aliuliwa sababu ya na pikipiki ikaenda. Mwingine sahii tunaongea, ako Kenyatta. Hakukufa wakati walimshoot, alipigwa risasi na hakukufa. Amelazwa Kenyatta sahii tunaongea. Watu wameuliwa, pikipiki zimeenda, watu wameuliwa hiyo area. So watu wako na hasira and they don't care. Kwani wewe ni nani ushinde huko kusurura? So kufanyiwa kitu mbaya huko ni haraka sana. Ikifika saa 3, ikifika saa 3 hakuna watu wanatembeanga huko. Na pikipiki hapana, heri utembee mguu. Hakuna pikipiki zinatembea kwa sababu itaibiwa, utauliwa, vitu mbaya zitakufanyikia. Vitu mbaya zitakufanyikia. Huko watu wameuliwa, wameuliwa, wameibiwa pikipiki, watu wameibiwa ma-M-Pesa, vitu huko ukora imejaa hivi. Eh? Na yeye sasa uanze huko kutembea tembea, eh? Ati wewe ni shemeji. Shemeji ya nani? Sasa wewe ni shemeji. Unajulikana kila pahali, ndio ukuwe shemeji. Dunia yote inakujua. Yaani hiyo area kwetu yote watu wanakujua. Ni sawa unaweza kujua mchana, usiku watakujua. Tena uko peke yako, tena ukiwa mgeni pahali, si mnatembea na wale watu wenye mmeenda na wao. Ndio ujulikane wewe ni mtu fulani, lazima mimi tukue na wewe, ama ukuwe na my brother, ama ukuwe na rafiki wa huko, ukuwe na rafiki. Huyo rafiki ndio labda mkitembea naye anajulikana, huyu ni mgeni wa fulani. Unaona, huyu ni mgeni wa fulani, huyu ni shemeji wa fulani, huyu ni mtu fulani. Unaona, hiyo inajulikana kama unatembea na hao watu. Lakini ukitembea hivi peke yako usiku, unatafutia watu makesi nje, nani? Unatafutia watu shinda. Usiku utembee peke yako. Unatembea usiku peke yako. Ai. Makesi imejaa huko, watu wameuliwa, watu wamefanyiwa vitu mbaya, watu wameibiwa. Security imemwagwa hivi, watu wamejaa huko. Sasa wewe ukionekana wewe ni suspect, ukionekana hiyo area kama hujulikani, wewe ni suspect. Na kabla watu waite polisi, unakuanga umemaliza. Ile hasira iko huku saa hii, ile hasira iko huku. Ai. Wacheni niwaambie. Kabla waite polisi unakuwa umemaliziwa. Kabla waite polisi we yako imeisha. Hawakujui.
Haujulikani. Tena wako na hasira. Watoto wao wameuliwa, watoto vijana wadogo. Vijana hiyo area wameuliwa sana na wakora. Unapigwa risasi, pikipiki inaenda, unapigwa risasi. Watu wameuliwa sana. Watu wako na hasira hiyo area, hasira imejaa. Alafu na wewe ukuje hapa kujifanya ati wewe uko Kenya. Uko Kenya? Kwani hao wengine wako Europe ama wako wapi? Mimi niko Kenya. Mimi niko Kenya. Yani msinifanye ati niko mgeni sana. Niko sawa, uko Kenya hatujakataa. But hata kama uko Kenya, tembea na hao watu, tembea hata na rafiki wa hiyo area. Ama tafuta rafiki utembee na yeye. Ndio watu wakikupata wajue wewe ni rafiki ya fulani. Wewe ni rafiki ya fulani, wewe ni shemeji ya fulani, ama wewe ni mtu fulani. Lakini kutembea peke yako hivi usiku ati wewe ni Mkenya, kwani hao wengine si wa Kenya? Wenye wanauliwa si wa Kenya? Wenye wanafanywa vitu mbaya si wa Kenya? Unamwagwa mikono, mikono inakatwa inaanguka chini. Alafu kitu ifanyike. Wewe Rose ulipanga hii, hii ikaenda ikafanyika, uwezi njitoa. Mimi kwanza siwezi njitoa. Mimi siwezi njitoa. Siwezi njitoa kabisa. Siwezi njitoa. Nijitoa ati si mimi nilipanga fanya hizo vitu. Tena zimefanyika area kwetu. Kwetu, area kwetu. Hapana. Siwezi njitoa. Na hata sitakuwa ni mimi. Itakuwa ni kiherehere ya mtu. Kwa sababu kama ni revenge mimi ningejifanyia kitambo. Kama ni revenge ningekuwa nimejifanyia kitambo. Nilimwambia simtaki. Hiyo nayo sikusema. Nilimwambia. Nilimwambia mimi simtaki. Na sitaki makesi. Sasa mbona nafuata fuata? Saa hii afanyikiwe na kitu mbaya kwetu nyumbani. Nafanyikiwe na kitu mbaya. Mimi siwezi jitoa. Takuwa ndani peke yangu. Kufuata nao nitafuata. Siwadanganyi. Si ati namfuata nimuanike, simuaniki. Hakuna mtu naanika. Hakuna mtu mimi naanika. Kitu mbaya ikimfanyikia leo, si mtajua. Si mtajua. Sasa kabla vitu mbaya zifanyike lazima mjue ilitoka hapa ikaenda hapa ikafika hapa ikafika hapa. Hakuna mtu anamtakia mabaya. Hata my brothers, hata wao hawawezi fanya kitu mbaya. Hawawezi. Ya nini? Sioni haja. Sioni nini ya kurevenge. Hakuna haja. Kama ni kurevenge ingefanywa kitambo sana, lakini sasa si mwaka imeisha. Kama ni revenge mtu anaweza, ningekuwa nishafanya. So mi sioni haja ya kufanya revenge na mtu yeyote, sioni haja ya kupigana, sioni haja ya mambo mingi. Mtu aendelee na maisha yake. Niko na vintu kadhaa. By the way, mi simfuati. Mi simfuati. Simfuati. Amekatalia huko. Mi nikiitwa na wazazi nisiende. Nikiitwa nyumbani nisiende. Aya, hata okay, nimekataa kuenda kabisa na nimekataa na nimeblock kila kitu na nimekataa kwenda. Kitu mbaya imefanyika huko. Sasa hivi tunaongea. Tuseme maybe kitu mbaya imefanyika kabisa. Sasa hiyo nitaenda ama sitaenda? Nitaenda ama sitaenda? Nitaenda, of course nitaenda. So kama nitaenda, ndio maana nazuia. Better to prevent than to cure. Ndio maana nazuia. Najifanya hapo ni kama hata wao wanajifanya ni kama si big deal. Hata my family wanajifanya wanaongea naye ni kama si big deal. Hiyo kitu inauma, si kitu rahisi. Watu wanachukulia kama ni kitu rahisi, lakini mimi najua si kitu rahisi. Inauma, yani ni kitu inauma watu. Lakini wanaongea na yeye tu ni kama si kitu, yani so ndio maana mnaona wanachukulia kitu rahisi, hawataki vita, hawataki mambo mingi. Kuna sheria. Na hiyo ndio process tunaendelea nayo saa hii. Tumekutana nyumbani, tujue vile tutafanya, tufile case. Sasa watu wamekutana nyumbani, tujue ni aje, tujue what next. Kwa sababu huyu mtu akifanyikiwa na kitu mbaya, familia yangu yote iko kwa shida. Huku venye mnaona nakatalia huku. Kitu mbaya ikimfanyikia, saa hii tunaongea, kitu mbaya ikimfanyikia, familia yote iko kwa shida. Familia yote tuko kwa shida. Hatuwezi jitoa. Na tunaweza tukatumia pesa mingi kuliko yenye tunaweza tumia saa hii. Kwa hivyo, na tena siwezi rudi kwa mtu animalize ndio niwafurahishe. Nilimsamea. Kama singekuwa nimemsamea, ninge revenge.
So sioni haja, sioni need ya mambo mingi. Ndio maana mnaona mi sina shughuli mingi, sina mambo mingi, lakini hii imekuwa too much. Too much. Wazee walikaa nyumbani. Wameitana, mkutano imeitana kubwa sana. Already ni hasara inaendelea kuingia. Watu wanatolewa kwa kazi zao wanakuja kuongelelea hii story. Si lazima tuweke kila kitu kwa kamera hapa ndio watu wajue kesi inafanya. So tunangojea tuone itatatuliwa aje. Kwa sababu imekuwa too much. Vitu mbaya zinaweza zikamfanyikia. Kutembea usiku ni hatia. Unatembea usiku na panga na wewe ni mgeni. Tena unatembea kwa mashamba ya wenyewe. Unatembea kwa mashamba ya wenyewe usiku. My friend, unatafuta shida. Unatafuta shida. Hey, huku ni kubaya. Hmm? Huku ni kubaya. Huku ni kubaya. Watoto wa wenyewe wameuliwa huku, huku. Vitu mbaya zimefanyika huku sana. Sana, vitu mbaya. Watoto wameuliwa wakinyang'anywa pikipiki, watoto wameuliwa, vijana wadogo, wazee. Watu wameuliwa sana, wengine wako na majeraha, wengine wamedungwa visu, wengine wamelazwa hospitali wakinyang'anywa mapikipiki. Eh? Mpaka ikifika saa 3 wanaweka mbali, hakuna kupita. Hakuna kupita na pikipiki, unaeleza unaenda wapi? Hakuna kupita, kumekuwa kubaya. Sasa mkiona tukimtafuta mguu ni kwa sababu tunajua kitu mbaya inaweza ikafanyika anytime. Anaweza akafanyikiwa na kitu mbaya huku anytime. Ndio maana mnaona tunamtafuta. Hatumtafuti kwa sababu tuko na ubaya na yeye. Hatumtafuti kwa sababu Hatumtafuti kwa sababu tunataka kumfanyia vitu mbaya, hapana. Tunamtafuta kwa sababu tunataka atoke huku, atuondolee shida. Hmm? Tunataka atoke huku, atuondolee shida. Hmm? So DCI ndiye alitusaidia kutrack, tukamtrack mpaka tukaenda tukampata kwa shamba. Hiyo area ya kina my cousin. Hmm? Tulikuwa na hiyo, hao ma security walikuwa nyuma ya kamera. DCI ndiye alitusaidia kutrack. Tukatrack, tukatrack, tukatrack mpaka tukampata pahali penye alikuwa amejificha, ati anangojea my cousin. Kidogo tu ni Mungu alimsaidia kupatikana. Kidogo tu ingepatikana, ingekuwa mbaya sana. Ingekuwa mbaya. Na bado ako na kiburi. Unajua si kila pahali kwa kuweka kiburi. Kiburi ni mbaya. Kiburi ni mbaya. Nani? Kiburi iwekangu kila pahali. Hiyo ni kutafutia watu makesi, ni kutafutia watu shida. Unataka watu waingie kwa shida. Hmm? So wazee wamekaa endelea kufanya. Wazee wamekutana, wameitana wote, wajue what next. Tujue itakuwaje. Watu wanauliza, mbona unamripoti? Ninamripoti kwa sababu kila asubuhi anakuja kusalimiana, kila asubuhi anakuja anasalimia kina nani? Anakuja kusalimia kina nani? Like serious? Kitu mbaya ikimfanyikia huku kwetu, sisi tutakuwa kwa shida peke yetu. Mimi na familia yangu tutakuwa kwa shida. Kitu ikimfanyikia saa hii, tutakuwa kwa shida mbaya sana. Anatembea usiku na panga, isitoshe, anatembea kwa mashamba, anaenda anakakaa, anaingia kwa shamba ya mtu. Ni kama amerogwa, ni kama sijui shida iko wapi. Eh? Anaingia anakaa huko, ati sababu ako na panga, anafikiria ati mtu akikuja atamkata. Hao watu wa stuli yangu na panga nani? Huko. Tena we ni mgeni, unataka kujifunza. Ah ah.